Wazee wa mila pia, mahakama tunaomba msimamie haki zetu. Kata rushwa, simamia haki sawa kwa watu wote.
Tumekubaliana kimsingi, wanajumuiya na wananchi wote wa wilaya ya Serengeti, kupiga vita ukatili, kwamba lazima tukubali maumivu, kupiga vita ukatili kwa gharama yoyote ile. Kwa hiyo ukatili wa kijinsia sio sehemu yetu tena. Tunapiga vita ukatili wote wa kijinsia ndani ya wilaya yetu kwa kuzingatia mambo rejea ambayo tumeyataja, mambo ya msingi ambayo tutayatekeleza kama hatua za kupinga vita ukatili.
Nikiutizama ukeketaji na uona kama ni mila na desturi ambayo unaweza ukakuta familia, baba mama, wanailenga kutumia kumwandaa binti yao ili aweze kuolewa, wapatie mahari ili wao waweze kutatua changamoto walizonazo ndani ya familia yao. Nipende tu kusema kwamba serikali yetu kupitia utaratibu ambao upo katika halmashauri zetu kupitia asilimia 4 ipo tayari kutoa mikopo yenye riba nafuu kwa ajili ya au mikopo kuwawezesha ili kuweza kuanzisha shughuli za kiuchumi ili kuweza kujipatia kipato ndani ya familia na mkaendesha maisha yenu baba na mama vizuri pasipo kuingia katika hii mila na desturi inayowasukuma mfanye hivyo ili mtoto wenu aingie sokoni kuolewa. Kwa hiyo mimi nipende kusema tuingie wazazi wetu, tuhamasishe wazazi, tuhamasishe walezi wawe katika vikundi ili waweze kunufaika na huu uwezeshaji kutoka katika halmashauri yetu ya wilaya ya Serengeti. Hicho namba moja. Lakini kingine ambacho nilikuwa napenda niseme ni uwajibikaji wa viongozi. Uwajibikaji wa viongozi wetu kuanzia ngazi ya kitongoji, wenye viti wa vitongoji, wenye viti wa vijiji, madiwani na kadhalika. Tuwajibike vizuri kwa sababu viongozi sisi, ukeketaji huu unafanyika na yawezekana sisi pia tunaalikwa kushiriki katika zile sherehe. Tusimame imara kama viongozi kupinga hili swala na kuonesha kabisa jamii kwamba ukeketaji hauhitajiki, kwa maana kwamba unavunja sheria za nchi yetu, lakini ni ukiukwaji wa haki za binadamu, ili wafahamu wale wananchi wetu kule na waache vitendo vya ukeketaji. Lakini kingine ni matumizi ya sheria. Tuendelee kutumia sheria zetu kuwabana wale wanaokiuka ili hatua za kisheria zichukuliwe na wapate adhabu zao zinazowastahili wanapovunja sheria.
Wito wangu kwa jamii, lazima sote tukubali kwamba ukeketaji ni mila potofu iliyopitwa na wakati na haina faida yeyote. Badala yake madhara ni mengi, kwa sababu anayekeketwa wengi wao huwa wanapoteza maisha, wengi wanatokwa na damu, wanapoteza maisha. Kwa hiyo sisi tunasema hiyo ni sawa na jinai nyingine. Kwa lugha nyingine ningesema huyo ni sawa na mtu anayefikishwa mahakamani kwa kosa la dhara kuu, kwa kujeruhi, kwa sababu unamwondoa kiungo binadamu mwenzako. Huo ni ukatili wa hali ya juu sana. Sasa masuala kama haya hatuyaoni mahakamani. Kesi inafikishwa mahakamani ndani ya siku mbili tatu, unaambiwa mtuhumiwa kaachiwa, hakuna ushahidi. Huwa ninapata shida ninapoona kwamba swala kama hilo, mtoto mdogo miaka 14 anajieleza kwamba amekeketwa, anamtaja ngariba kwa jina, wanawataja na wazazi wake walivyoshiriki mwanzo mwisho na majirani walivyoshiriki, lakini kesi hiyo baadaye unaambiwa imekosa ushahidi. Kwa sababu hiyo, mimi nitoe wito tu, wadau wa sheria watusaidie, watusaidie kama kuna sheria ina loophole au sijui niseme kama kuna gaps kwenye sheria, kuna lakuna, ifike mahali sheria ifanyie marekebisho ili tuhakikishe kwamba hawa wahusika wa ukatili huo lazima wachukuliwe hatua za kisheria.
Sisi viongozi wa dini hatukubali swala hilo, na tunatoa wito kwa waumini wote wa madhehebu mbalimbali kulikataa kwa nguvu zote. Tumeshapata elimu kubwa na madhara yake.
Na tumeona ya kwamba linawaharibu hata mabinti wetu kisaikolojia. Ukweli na ujanja mzuri uliopo ni kuwapeleka shule. Kwa hiyo mimi natoa wito kwa wazazi kulikataa kabisa, hasa wale walio waumini na jamii nzima kwa pamoja.
Kwa majina anaitwa Neema Paulo, ni afisa maendeleo ya jamii Halmashauri ya Wilaya Serengeti. Halmashauri ya Wilaya Serengeti iliandaa taarifa fupi kuonyesha hali halisi ya vitendo vya ukatili katika halmashauri yetu, ambapo katika taarifa hiyo tulieleza katika mwaka 2020-2021 ni hali ya ukatili katika halmashauri ya wilaya Serengeti ipo kwa kiasi gani, ambapo imeonekana kwamba matukio 3457 yaliripotiwa, ambayo matukio haya yalikuwa yakihusisha vitendo mbalimbali vya ukatili ikiwemo ukeketaji, ndoa za utotoni, ubakaji, vipigo. Na matukio haya yalionyesha zaidi vitendo vya ukatili ambavyo mwitikio umekuwa mzuri kwa sababu jamii imeonekana kuanza kubadilika. Na elimu hii imetolewa katika jamii, lakini pia imetolewa mashuleni kwa wanafunzi. Lakini hatua nyingine ambayo halmashauri imechukua ni kutoa mafunzo kwa kamati za MTAKUWA. MTAKUWA ni mpango wa taifa wa kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto, ambapo kamati zipo 109 katika wilaya yetu, ambazo kuna kamati ya wilaya, kuna kamati katika kata zote 30 pamoja na vijiji vyote 78. Kamati hizi zimepewa mafunzo. Kwa hiyo hiyo pia ni hatua ambayo halmashauri imeweza kuchukua katika kupambana na vitendo vya ukatili.
Upande wa mahakama au vyombo vya polisi hawajawa na sheria nyingine mbadala ambayo inamruhusu hakimu moja kwa moja, kama binti amepeleka taarifa polisi, basi amemtaja mkeketaji aliyemkeketa yule ngariba, amemtaja kwa jina na wazazi wake amewataja. Hata kama yule binti amjui yule ngariba, akishataja wazazi, maana hakuna ngariba ambaye anakeketa binti bila kuagizwa na mzazi. Wakishatajwa hao wakamatwe na kupelekwa mahakamani na kuhukumiwa adhabu kali kabisa. Na ndio tunasema hapo, tukishirikiana kwa namna hii pamoja na elimu kuendelea, tutaweza kupunguza kabisa ama kukomesha kabisa tukio hili.
Zaidi hivi vyombo, hizi organ tatu, nikiwa na maana ya mahakama, executive, ziweze kuwa karibu zaidi na wananchi, hasa panapokuwa panatokea swala zima la unyanyasaji wa kijinsia. Maana hao ndio watakao kuwa chachu ya kuwasababisha wananchi kama sisi kuweza kutoa taarifa kwa wakati, lakini zile taarifa nazo ziweze kufanyiwa kazi kama zilivyotolewa na mwananchi wa.